Tumetembea nchi yenye fahari na udongo wenye rutuba ya Kenya.
Tumezuru mbali na mapana, tumevuka milima na mabonde ya nchi maridadi, tukizungumza na wakulima popote tuendapo.
Tunawapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji kuboresha mbinu zao za kilimo,
kuongeza mapato yao na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu to the Shamba Shape Up Safari.
Tumekutana na wakulima mbalimbali katika sehemu tofauti ambao wamepata ushauri kuhusu jinsi ya kuendelesha kilimo chao na kuwa wakulima bora kabisa. Tuliamua kurudi kwao ili tuchunguze jinsi wanavyoendelea mashambani mwao. Habari yako Bwana George?
Nzuri sana.
Tunafurahi sana kurudi hapa. Mama, habari?
Njema.
Tumerudi hapa kwa shamba la George na Lucy. Je, mwamkumbuka?
Kutana na George, Lucy, Boniface, Samuel, Lydia na Mary na binamu wao Wamboi. Wameishi katika shamba hili kwa miaka 16 na sasa wangependa mawaidha ya kitaalam kwa shida zao zote.
Sasa George, sijui ungetuelezea shida gani ambazo unapata kwenye shamba lako?
Niko na mashida kama ya kutumia fertilizers, pesticides, kwa maana tuko na mapesti mingi.
Alafu pia umetuelezea mnalala na kuku.
Kwa kuku sina nyumba za kutosha.
Lucy anasema mzee shida yake ya kuku amepeleka kwa jikoni.
Rĩngĩ ndakĩrugĩra ciana irio cikore hwaĩ-inĩ, ngakora ngũkũ nĩ ikunũrire ikarĩa ciothe, magoka tũkanjia kũnegenania.
Sasa George, niambie mambo namna gani?
Swali kabisa Bwana Tony.
Kuko salama kabisa.
Kabisa.
Kila kitu shwari.
Kila kitu shwari.
Sawa sawa.
Na Lucy, jikoni namna gani?
Mzuri sana.
Unafurahia kabisa?
Kabisa.
Sasa George, nielezee mambo ya hapa.
Tony, kabla mjaanza acha tuangalie jikoni.
Oh. Sasa Bwana George, wakati tulipokuwa hapa tukufundisha kuhusu viazi.
Aha.
Je, wakumbuka?
Sana nakumbuka. Nilifunzwa jinsi ya kulima ukulima bora kutumia viazi zile zinafaa, mbegu zile zinafaa, kutumia fertilizer, yani bolea, kupanda kwa njia ile inayofaa, alafu na kutumia madawa ya kuzuia magonjwa na wadudu.
Hebu na tufuate ushauri anaotupa Gerard kuhusu upanzi wa viazi ukitumia mbinu mpya ya teknolojia. Kwanza, tayarisha shamba lako, kisha utengeneze mistari ukitumia kamba na uchimbe mtaro. Pima hatua mbili au sentimita 75 kutoka mstari wa kwanza. Tia alama kwa jiti kisha uchimbe mtaro mwingine. Weka mbolea kwenye mitaro. Changanya kilo 1 ya DAP na gramu 5 ya Black Magic. Alafu unyunyizie mchanganyiko huu mtaroni. Hii itahakikisha viazi vyako vinaota vizuri sana. Weka mbegu ya viazi kina cha kama mara mbili ukubwa wa kiazi na kwa sentimita 30 kutoka kiazi kimoja hadi kingine mtaroni. Nafasi katikati ya mtaro mmoja hadi mwingine ni sentimita 75. Tengeneza mchanganyiko wa Vitazym, Eco T na Black Magic ukitumia lita 10 ya maji. Kisha nyunyizia mbegu ya viazi na vile ambavyo vinaanza kuota. Halafu funika kwa mchanga. Utashangazwa na kufurahishwa na matokeo yake sana.
Kumbuka, unahitaji kuchanganya mfuko wa kilo 50 ya fertilizer ya DAP na kilo 2.5 ya Black Magic. Black Magic huishika mbolea ya fertilizer na kusaidia mimea kupata wanachohitaji kutoka kwayo. Mchanganyiko huu utatosha ekari moja. Katika lita 20 ya maji, changanya pamoja na Eco T na mililita 10 ya Vitazyme. Eco T inasaidia kwa ukuaji, nayo Vitazyme inasaidia mimea kuota mizizi bora na yenye nguvu.
Wakati mimea itafikia kimo cha sentimita 6 hivi, zipige jeki kwa kuziongeza tita la mchanga na uendelee kufanya hivyo kadri viazi vinavyokuwa. Vitita vitatoa nafasi kwa kila kiazi kuenea kwa ukuzaji zaidi. Je, itakugharimu shilingi ngapi kupanda dhumuni moja ya ekari ukitumia hii mbinu mpya? Unaweza kutumia mbegu zako mwenyewe kutoka shambani kama hazijaathirika, lakini ni muhimu zaidi kununua mbegu kutoka taasisi ya utafiti kama KARI au muuzaji aliyeidhinishwa.
Ukizingatia mambo haya na kufuata ushauri kama kudhibiti maradhi, unaweza kuongeza mazao yako maradufu.
Nilipofanya hivyo, mazao yangu imeongezeka maradufu,
Na hapo mbeleni ulikuwa unapata gunia ngapi kwa ekari moja?
karibu gunia 10 kwa ekari.
Gunia 10 kwa ekari moja.
Lakini wakati huu nimeweza kupata karibu gunia 25
25.
kwa hiyo ekari moja,
Kwa hivyo umeongezeka mara mbili.
mara mbili.
Hey, George, na kweli umefanya kazi kabisa. Mtindo huu mpya wa upanzi wa viazi, japo utakugharimu zaidi kuliko wa hapo awali, una faida nyingi. Hebu tazama. Ingawa gharama ya kununua virutubishi na mbolea inayotumika katika mtindo huu ni ya juu kuliko wa hapo awali, ongezeko la uzalishaji ama mavuno utalipia gharama hii. Inakadiriwa kuzalisha magunia 25 kwa ekari. Sasa nielezee, wakati ulipopata mapato hayo yakaongezeka maradufu namna hiyo, sasa ulisaidika kivipi?
Nilipopata hiyo niliweza kuuza hiyo maviazi na nikuacha ingine ya kuliwa na familia. Nilipouza niweza kuweka stima, nilikuwa sina stima lakini nimeweka stima.
Ala. George, kwa kweli naona sasa nyaya za stima ziko hapa. Kwa hivyo sasa uko kwa line sasa.
Niko kwa line sasa.
Kuna mita pale. Naona kama umefanya kazi kwa bidii sana na naona kwa kweli umekuwa mkulima kabisa.
Asante.
Sasa umekuwa mkulima wa kweli kabisa, nambari 1. Sawa sawa.
Kweli
Haya, asante sana. Haya.
nimefurahi.
Mavuno ya George iliimarika kutoka magunia 10 hadi 25. Ikiwa gunia moja ni shilingi 2800, basi gunia 10 itakuwa shilingi 28,000 na magunia 25 basi itakuwa 70,000. Basi ukiondoa gharama ya mbolea na virutubishi ambayo ni 20,646, inaonekana George alipata faida ya shilingi 49,354.
Lucy, kwa nini hupendi kuku zikiwa hapa kwa jikoni?
Ĩĩ. Nĩkĩ ndaigĩte riko ngũkũ? Ndaigĩte tondũ ndirĩ na gwa kũiga, igagĩikara gũkũ, nginya na gwa kũiga indo ndirakĩrĩ, na nĩ irokaga rĩngĩ gũthĩnia, na rĩu nĩ mũranjehereirie gũkũ, ndirakena.
Nilimuuliza ni nini angependa tumfanyie jikoni mwake kama angelipewa uamuzi.
Rĩu no nyende mũkĩthingĩre marima maya na ndirica ngĩkĩrĩrwo ndogo ĩtige gũtumana mũno gũkũ, na riko rĩrĩ nĩrĩo rĩkĩrehaga ndogo mũno mũno. Na gwa gũthambĩria indo, airĩtu akwa magatiga gũitangĩka maĩ gũkũ thĩ, ona kũgwa mũndũ to akiunĩke. Ĩĩ, na mũngĩnjĩka ũguo no ngene.
Tutajua vile tutafanya.
Asanti sana.
Hata hivyo, marekebisho jikoni yametia kasi. Kwa mfano, jiko hili la kisasa linalotengenezwa na Joseph kutoka Youth Initiative ni la maendeleo makubwa kwa Lucy. Wasiliana na muuzaji wako wa karibu, ni ya bei nafuu na ni rahisi kuweka. Jikoni mwa Lucy tunatumia matofali kuinua sehemu ya kupika, lakini pia unaweza kutumia udongo. Hili jiko linatumia kuni chache tu, theluthi moja tu kulinganisha na jiko lake la kitambo. Inapunguza moshi kwa kiwango kikubwa sana na ni muhimu kwa afya bora. Hebu niambie Lucy, unafurahia jiko?
Mũno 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 mũno. Rĩu ona mũgeni oka, rĩu ona tarĩ nĩngũkũrugĩra gacai, nduge haha ihenya, na hau ngĩkũrugĩre tũirio, na andũ akwa no magĩkenaga, tũkenaga mũno. Na rĩu ona ndogo iria ciagĩũkaga nyingĩ itiũkaga, na nginya ngũkũ iria twathĩnanagia nacio gũkũ gũtirĩ, rĩu nyũmba nĩ ndaikarire wega. Eka huko.
Naona inakaa very smart, si ndio? Nguo, ntostoido.
Ĩĩ, ona tũindo ngĩbangaga kũrĩa o wega. Ĩĩ.
Naona sana dirisha sasa moshi.
Maitho nĩ mahonire rĩu matituraga ũrĩa maturaga nĩ ũndũ wa ndogo. Ĩĩ, nĩ njega biũ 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 biũ.
No kuona wega ũkĩruga.
Ĩĩ wega.
Kwa hivyo sasa ulinifurahia kabisa.
Mũno mũno mũno.
Okay, asante sana.
Ĩĩ, thank you.
Haya.
Jiko ya maendeleo kisasa ni kipishi rahisi kutumia. Inapika haraka, inatumia thuluthi moja tu ya kuni na moshi wake ni kidogo. Kwa hivyo ni bora kwa afya. Tuko hapa Kabatini, karibu sana na mji wa Nakuru, ambapo tunamtembelea tena Lydia ili tuangalie kama shamba lake liko shaped up. Twende kutane naye. Lydia, habari?
Yeah, mzuri.
Nimefurahi sana kurudi hapa.
Karibu sana.
Sasa niambie wafanya nini hapa leo?
Hapa hivi ninatengeneza hizi pilipili kali zangu ili niweze kuzipeleka sokoni na kwa wateja wangu ambaye ni wa hoteli wenye wameagiza. Na ndio unaona nikifanya haraka hivi ili nikibise kabla sijachelewa sana.
Biashara imekuwa namna gani?
Hii biashara imekuwa mzuri kwa sababu tangu mlipokuja hapa Shamba Shape Up mkanifundisha mambo ya kukausha hizi pilipili na dryer hii, mambo imekuwa sawa. Kwa sababu sasa ninauza kiasi kidogo kwa pesa mingi.
Na tangu tutoke hapa maisha yako yamebadilika kivipi? Hebu nielezee.
Sikuwa nikipata pesa kwa hizi pilipili zangu, wakati huo ninapata pesa kwa pilipili zangu na ninaweza kukutana na mahitaji ya watoto wangu, ninaweza kulipa school fees, ninaweza kulipa stima na hata ng'ombe wangu ninaweza kumnunulia chakula hizi za dukani kama hizi za kampuni ya Coopers.
Hapo awali Lydia alikuwa anauza gunia moja ya pilipili kwa shilingi 150. Lakini sasa anauza gramu 250 ya pilipili iliyokauka kwa shilingi 300. Hii inamaanisha kwamba anapata faida. Mtama ni mmea ambao unastahimili kiangazi na ni mzuri sana kwa afya ya binadamu na pia kwenye soko. Hebu tujikumbushe vile Joseph alipewa mawaidha ya busara. Bwana Titus Mwasia ana utaalamu mwingi sana.
Kuna utaalamu wa mbegu ambazo zinaweza kufanya vizuri hata kama mvua ni kidogo, kama mpunga. Tukipata mbegu ya mpunga naweza kukuonyesha njia za kupanda, na ile mvua kidogo tu itanyesha, itaweza kuzaa vizuri na mapato yake itosheleshe familia.
Kwa hivyo sasa basi twende atuonyeshe, sio? Haya.
Je, Angela ameufuata ushauri wa mtaalamu? Angela, huu ndio mtama wako.
Naam. Ndio nimevuna.
Mwingi kabisa.
Kweli.
Sasa niambie, hii ni aina gani hii ya mtama?
Ni aina ya Gadamu.
Gadamu. Na hapo awali ulikuwa unapanda aina gani?
Aina ya Serenium.
Na hii Serenium ulikuwa unapanda kama kiwango gani?
Quarter acre.
Quarter acre ulikuwa unapanda hiyo Serenium. Kutoka kwa hiyo quarter acre ulikuwa unapata kama gunia ngapi?
Nilikuwa nikipata gunia moja.
Kwa aina hii ya Serenium ulikuwa unapata gunia moja? Na ulipobadilisha ukaanza kupanda hii Gadamu, sasa unapata magunia kama mangapi?
Kwa hiyo quarter acre napata gunia mbili.
Kwa hivyo kiwango na mapato yameongezeka.
Yameongezeka.
Nayo soko ya Serenium ilikuwa namna gani?
Ilikuwa sio nzuri sana.
Maanake ulikuwa unauza kilo moja kama pesa ngapi?
Kilo moja nilikuwa nanunuliwa shilingi 8.
8. Na aina hii mpya sasa?
Tuseme kilo moja shilingi 22.
Kilo moja. Sasa unaona hiyo tofauti? Si tofauti imekuwa kubwa.
Imekuwa kubwa.
Sasa naona umeweka mtama wako kwa mgunia, inagojea labda soko. Nielezee soko namna gani nayo?
Soko tumetafuta. Vile kuna mtu wa tumetafuta atakuja chukua. Anaitwa Titus.
Titus? Kuna mtu anaitwa Titus ambaye anakuja kwa shamba alafu ananunua kutoka kwako.
Huwa anakuja kutoka, anatoka kule anakuja kuchukua.
Titus. Titus. Smart Logistics. Yuko hapa?
Yuko hapa.
Wacha niende nikamtafute. Sawa sawa, asante.
Karibu.
Bwana Titus, nimeshukuru sana kukuona hapa. Angela amenielezea unakujaga hapo unanunua mtama yao. Na nimeshukuru sana kwa naona mabadiliko hapa tele. Hebu nielezee soko iko namna gani sasa?
Soko ya mtama iko kwa sababu tukiwanunulia wakulima tunaipeleka breweries.
Breweries inaweza kununua yote ile wakulima watakuwa nayo.
Na mkulima unaweza mpatia hakikisho gani kwamba unajua sasa hali ya hewa inabadilika kila saa. Wakati mwingine unakuta kwamba mimea yote imekauka ama hakuna mavuno na mkulima ashapanda mtama alafu akakuta pale hakuna mavuno na wewe ushamwahidi kwamba soko iko, utafanya namna gani?
Kama wakulima wamepanda na hewa imebadilika imekuwa mbaya, huwa Smart Logistic inawa connect na insurance company.
Bima.
Company za bima. Kwa hivyo mkulima akijiandikisha, kila ekari wanastahili kupata magunia 12, lakini kama hewa imebadilika na imekuwa mbaya, hii kampani ya bima inaweza kuwarudishia magunia 5 kila ekari.
Hayo ni mzuri sana. Na sasa niambie, pesa nayo namna gani? Maanake kuna labda kuna tofauti ya aina ya mtama, kunayo?
Kuna tofauti, kuna Serena ile inanunuliwa na shilingi 8 kwa kilo, Ngadamu inanunuliwa kilo 1 kwa shilingi 25. Na kama wakulima wataweza kuikusanya kwa group, naweza kuwanunulia kwa shilingi 26 kwa kilo, kama wataweza kupata magunia mengi kwa group moja. Kwa sababu hiyo haitatupatia wakati mwingi wa kutembea tukitafuta ndebe moja, gunia moja. Kwa hivyo tukiipata mahali pamoja kwa group kama tani 10 tunanunua na 26 kwa kilo.
Kutana na George akiwa na mkewe Rose. Wana watoto wanne ambao ni watu wazima na hawaishi nao tena. Wameishi katika hili shamba zaidi ya miaka 16.
Wakiwa wanafanya kazi pamoja kwa bidii, wanakuza mimea aina mbalimbali, lakini kipato chao cha msingi hutokana na ng'ombe wao wanaolishwa zizini.
Hakika siku moja kabla tuje hapa, ng'ombe wao alijifungua ndama na wakamuita Gloria.
Hii ni habari njema kabisa, lakini habari mbaya ni kuwa George na Rose wanakumbwa na matatizo ya kila aina na wanahitaji sana ushauri wa kitaalamu.
Ndio maana tumepiga kambi hapa ili tuanze kazi mara moja.
Hakika watahitaji usaidizi sana.
Kweli kabisa, tuanze kazi mara moja na tukawaangalie ng'ombe wao wanaolishwa zizini. Ili kuhakikisha George na Rose wanapata ushauri wa maana, tumemwalika John Mwangi ambaye ni mtaalamu wa uzalishaji wa mifugo kutoka Coopers aje ajiunge nasi.
Kama wanavyoshauri wataalamu wetu, nyasi nzuri ya Napier imekuwa nguzo muhimu katika lishe ya ng'ombe. Hata hivyo, lishe hii inahitaji kupigwa jeki kidogo.
Kabla John hajaondoka, amemwonyesha George na Rose vyakula vingine muhimu.
Kulisha ng'ombe zizini sio mbinu yenye gharama sana kama wanavyodhania watu wengi. Zizi inaweza kurekebishwa ukitumia malighafi yaliyoko shambani.
Na kuwatunza ng'ombe wako kwa lishe bora na afya nzuri itakufaidi vyema baadaye na utapata ongezeko kubwa ya maziwa yenye thamani ya juu, mapato zaidi, faida zaidi.
Bwana George na Rose, tunashukuru sana kuwa hapa shambani mwenu tena.
Asante sana.
Hebu sasa tuambieni mambo imekuwa namna gani tangu tulipokuwa hapa?
Kutoka mtoke hapa, mambo kwa hii shamba yangu imekuwa mzuri sana. Shauri sasa mimi nimeweza kutengeneza ng'ombe zangu na mimi nashukuru sana kwa nyinyi Shamba Shape Up.
Kwa hivyo sasa unafuata maagizo ya mtaalam.
Hiyo maagizo mimi najaribu kufuata kabisa kwa step by step, mimi najaribu kuifuata hatua kwa hatua. Shauri nimeona imenisaidia.
Basi niambie Bwana George, hapo awali ulikuwa na ng'ombe wako walikuwa wanatoa maziwa lita kama ngapi hivi?
Hapo awali shauri hata boma yangu haikuwa mzuri. Ng'ombe yangu ilikuwa inatoa lita 8.
8.
8. Lakini vile mlitengenezea mimi hiyo boma, hizi ng'ombe zangu nimeona zimeongeza maziwa.
Kama lita ngapi?
Sasa mimi nakamua lita 16 kwa siku.
16. Kwa hivyo nataka kusema sasa umeanza umepata mabadiliko kabisa.
Nimepata mabadiliko na mimi naona sasa nikiendelea namna hii hata nitakamua zaidi.
Na maziwa hiyo ipeleka wapi? Unakunywa yote ama unauza?
Hapana, hii maziwa yangu nauza hapa na ingine napeleka kwa dairy.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo unapata pesa kidogo.
Napata pesa kidogo na hiyo pesa Naona imenisaidia. Imenisaidia nikaweza kununua chaff cutter ile mimi natumia kwa kukata majani nayo.
Uko na ile mashine ya kukata majani?
Ndio.
Chaff cutter ile. Ulinunua na pesa hiyo maziwa?
Na hiyo hiyo niliuza maziwa nikaweza kununua.
Hongera Bwana George.
Asante.
Hongera sana.
Yes, asante.
Maji ni uhai wa kila shamba. Pia ni muhimu kwa mifugo na mimea. Na yakiadimika au kutotekwa vizuri, kutakuwa na matatizo kila mara, kama Rose ajuavyo zaidi. Pilia mbali ya kale na tuanze upya. Jeshi la Mwangi wanafanya uvamizi hapa.
Sasa na wewe Rose, mvua imenyesha sana. Niambie, gata zimekusaidia kivipi?
Zinasaidia sana. Maji iko kwa wingi sana. Inatosha ng'ombe, inatosha kufua nguo na hiyo ingine namwagilia kwa shamba. Namwagilia kwa mboga. Na sasa mboga iko kwa wingi sana. Nafurahi sana.
Bwana George, pia hapa shambani wakati tulipoondoka, sijui kama umeanza kufanya ukulima mwingine ama kuna yapi ambayo umeongeza hapa?
Kutoka muondoke sasa nimeongeza hii mambo ya kulima. Shamba yangu ni kidogo, nalima sehemu kidogo kidogo. Na hiyo imenisaidia kwa shauri sasa. Kama kwa sasa niko na mboga ingine nimeonyeshwa na mtu sasa inaitwa Italian spinach.
George na Rose wanapanda aina mbalimbali ya mimea na wanapata hela zaidi kwa kuuza mazao mengine sokoni.
Sasa hii nipatia 200.
Mzee, hii mimi naona ni kama ni mbaya, unaona?
Haiko.
Na hii rudishia.
Hii nirudi naye.
Hiyo rudi naye na hii.
Lakini kama George alivyogundua, lazima mazao yao yawe yenye afya ili yapate bei nzuri sokoni. Lakini kwa bahati mbaya, sio mimea yao yote inayonawiri. Ndio maana tumemwalika Julius Nyambicha ambaye ni mtaalamu wa mambo ya ukulima biashara kutoka ARM ili aone ni nini wamekuwa wakifanya vibaya.
Kitu muhimu ni kwamba ni lazima mkulima awe ametayarisha shamba lake, na kutayarisha shamba mara nyingi huwa matayarisho yanafanywa wakati kuna kiangazi ili lile shamba liweze kukauka vizuri. Ni lazima sasa mkulima atengeneze zile shimo ambazo atapanda mmea wake wa spinach. Laini moja hadi ingine itakuwa ni futi 1 ama tuseme sentimita 30. Hatua itakuwa ni sentimita 10 kutoka mmea hadi mwingine. Ni lazima sasa mkulima atachukua ile mbolea ambayo inapatikana kutokana na kile kinyesi za mifugo tofauti tofauti, yale mabaki ya mifugo tofauti tofauti, atachanganya vizuri na mchanga. Pia atachukua ile mbolea tuseme kiwango cha kile kifuniko cha soda kimoja, atachanganya vizuri na mchanga. Sasa atauchukua ule mmea, ule mche wa spinach aweze kupanda vizuri na hakikisha ya kwamba ule mchanga umesindiliwa vizuri. Na ikiwa hakuna mvua, bila shaka mkulima ataendelea kunyunyuzia ule mmea wake maji.
Unaenda unachuna hiyo mboga unapeleka kwa sokoni ama unauza namna gani?
Hapana. Sasa iko mtu ameniagiza niwe nikipanda, anakuja kuchukua.
Aha.
Sasa hiyo mimi sitoki hapa, ye mwenyewe anakuja, anachuna, anaenda naye, ananiachia pesa.
Unapumzika tu raha mstarehe.
Mimi napumzika tu.
Bwana George, sasa hii mashine yako ya kukata majani ama hii chaff cutter inakusaidia kivipi?
Hii chaff cutter inanisaidia sana. Shauri mbeleni nilikuwa najikata mikono saa ile mimi nakatakatia hii ng'ombe zangu majani. Lakini sasa hii kwanza inakatakata pieces kidogo na nimeweza hata kupimia ng'ombe zangu.
Aha.
Kila ng'ombe mimi napatia ndoo tatu tatu na wachana naye mpaka sasa jioni, naongeza moja moja, hiyo maneno namaliza mpaka kesho asubuhi.
Kwa hivyo sasa unaweza pima chakula cha ng'ombe.
Sasa chakula cha ng'ombe kupima ni rahisi.
Na sasa hii inanileta kwa ile Napier grass. Ng'ombe wanaolishwa zizini wanahitaji malisho mengi kama vile nyasi ambazo zinaweza kupandwa kwa urahisi sana shambani.
Lakini lazima zipandwe kwa njia inayostahili ili kupata matokeo bora. Nyasi walizopanda George na Rose hazionekani kuwa na afya nzuri.
Tumemwalika Francis Shivonje ambaye ni mtaalamu wa mambo ya udongo kutoka IFDC ili washauri jinsi ya watakavyoboresha mazao yao.
Rose na George.
Yes.
Kitu cha kwanza ni spacing.
Ile kutoka kwa nepia moja kwenda kwa nyingine, umeweka nafasi kubwa sana. Kitu kingine ni hizi kwekwe. Mnafaa kupalilia hii shamba ya nepia ili iwe safi.
Okay.
Mkifanya hivyo na pia muwe mnaweka mbolea mara kwa mara baada ya kukata, mtapata mazao mazuri kutoka kwenye hii nyasi.
Okay.
Ndio. George, nitakuonyesha jinsi ya kupanda napier grass kwa njia mzuri ili upate mazao mazuri.
Yes. Ndio. Ndio.
Ukishatengeneza shamba yako, umelima vizuri, unachimba shimo.
Ndio.
Mashimo yawe na urefu wa kina cha sentimita 30 na nusu mita kati ya mmea mmoja hadi mwingine, na kila mshororo uwe mbali na mwingine kwa upana wa mita nusu. Weka mbolea, kisha ongeza mbolea ya fertilizer, alafu uchanganye yote. Panda njiti za nyasi ukihakikisha kuwa angalau vipande viwili vya shina viko ndani ya ardhi. Zifanyie tita kubwa ili kushikilia imara udongoni. Unaweza pia kupanda nyasi zinazoota kwa shina la nyasi. Jinsi ya kuzipanda ni yachane majani yake mabichi kutoka juu na upande njia sawa na ile ya kupanda nyasi zingine, ukitumia mchanganyiko wa mbolea ya kawaida na mbolea ya fertilizer.
Na nyasi hizi huwa tayari kukatwa baada ya miezi 2 ama miezi 3. Hakikisha kuwa shamba lenyu lote limetumika. Na usisahau kukatakata nyasi kwa vipande vidogo vidogo kabla hujawapa ng'ombe. Hii husaidia sana usagikaji wa chakula tumboni. Na ikiwa ushapanda hizi nyasi shambani mwako, ni heri ujaribu kuyafuata maagizo ya Francis ya kitaalam ili upande nyasi hizi tena kwa mbinu hizi mpya.
Pia kumbuka kuacha shina ndogo unapokata nyasi. Hii inahakikisha kuwa zinapoota zinamea na mashina mapya. Yote ni faida zaidi kwako na ng'ombe wanaolishwa zizini.
Mimi nakwambia nimepanda na nimeona hiyo Napier grass inatoka mzuri sana. Hata ukiangalia stock yake inakuwa na nguvu. Sasa hiyo kitu inakuwa mzuri sana. Na hiyo Napier grass inakuwa haraka.
George na Rose, kwa kweli tumeona umefanya kazi kwa bidii na tumeshukuru sana, na tumeona nyinyi kwa kweli mmefanya shape up ya maana. Ama aje Naomi?
Kweli kabisa.
No?
Rose, yes. Congratulations.
Aha.
Mmefanya vizuri.
Aha.
Mmefanya vizuri sana.
Asanteni sana.
Shukrani.
Asante.
Muendelee hivyo hivyo. Sawa sawa.
Asante.
Haya, asanteni sana.
Asante.